Mwambie Bwana, nina kiu nawe. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, mtu wa Mungu. Nilikwambia, nikikwambia fungua kinywa chako, ninamaanisha uombe. Paza sauti yako mbele za Bwana. Maombi yanatengeneza mazingira ya Mungu kukuhudumia. Maombi yanatengeneza mazingira. Nenda mbele za Bwana, mwambie nina kiu nawe Bwana. Sema nami tena, sema nami, sema nami, sema nami kwa imani, ukijua Mungu yuko hapa, ukijua Mungu anakusikia, unganisha na moyo wako kwa imani. Mwambie Bwana, ninauleta moyo kwenye madhabahu, ninauleta moyo kwenye madhabahu, ninauleta moyo kwenye madhabahu jioni hii, ninauleta moyo mikononi mwako e Bwana. Ninahitaji kuguswa na wewe, ninahitaji kukusikia wewe ukiongea. Mwambie Bwana, ninauleta moyo, ninauleta moyo kwenye madhabahu, ninauleta moyo kwenye madhabahu, ninauleta moyo kwenye madhabahu, ninauleta moyo wangu, ninaileta akili yangu, ninayaleta mawazo, ninauleta mwili wangu kwenye madhabahu. Kando robo sikirianda rabasa. E Bwana, tunamimina mioyo yetu kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako jioni ya leo, jioni ya leo, siku ya leo Bwana, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, tuna haja na neno lako, tuna haja na mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai, achilia nguvu zako tena kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu. Ruhusu mito, ruhusu mito ya maji yaliyo hai, e Bwana, kwenye hii madhabahu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tumekuinulia mioyo yetu, mioyo yetu, tumekuinulia mioyo yetu Bwana, tumekuinulia mioyo yetu ili wewe uweze kutuhudumia, uweze kutuhudumia, uweze kutuhudumia, uweze kutuhudumia, uweze kutuhudumia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kama unakumbuka, kichwa cha somo kinasema uamsho wa kiroho kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Wale mnaokumbuka, nilikwambia mambo kama manne, misisitizo ya Roho Mtakatifu juu ya somo hili. Nikakwambia msisitizo wa kwanza ni badiliko la kiroho kwa ajili ya badiliko la maisha yako binafsi. Lakini msisitizo wa pili, kuongezeka kiwango cha usikivu wa kiroho, kiwango cha usikivu wa kiroho ili upokee dira au mwelekeo sahihi wa kiungu. Na hapo nilikusisitiza sana kwamba kuna maeneo huwezi kuvuka ni mpaka Mungu amekuletea mwelekeo mpya kwenye maisha yako. Na kwa nini Mungu analeta mwelekeo? Ni kwa sababu kuna nyakati ambazo unaweza ukawa unapita, unaye Mungu, unao upako, lakini umekwama mahali. Kwa ili uweze kuvuka pale unahitaji kuwa na usikivu. Kwa mfano, kama Mungu asingeongea na Eliya baada ya kijito kukauka, Eliya angefia pale. Angefia pale. Ni Mungu aliyempeleka kwenye kijito cha Kerithi wakati mvua imekata, miaka ile mitatu ya ukame, akawa anakunywa maji na analetewa mkate na kunguru. Lakini kijito kile kile ambacho Mungu alimpeleka kilikauka. Alafu Mungu akaja akamwambia tena, sasa unatakiwa utoke hapa, nenda mpaka Sarepta, manake nabadilisha namna ya kukutunza. Mara hii unaenda kukaa kwenye nyumba ya mjane. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati mjane anapata muujiza, na wewe utakuwa unahifadhika maisha yako. Fikiria kama asingemsikiliza Mungu, angesema haiwezekani. Kuna mambo Mungu anaweza kukuletea, kumbe yameletwa kimsimu tu, sio ya kudumu milele. Mungu kuna vitu analeta hasa kwenye nyakati za majanga na matatizo, anavileta kwa msimu. Na kuna watu saa nyingine atakuletea ni watu walioletwa kimsimu.
Wameletwa kwa ajili ya msimu tu maalum wa kukuvusha. Yamkini umefiwa, Mungu anakuletea watu wa kukufariji kimsimu. Na wengine wanakuja wanakuwa msaada mkubwa, wanaweza kukupa fedha, wanaweza kukupa mawazo mazuri, ukajisahau ukafikiri watu hawa nitaishi nao milele. Kumbe Mungu amewaleta kimsimu, na baada ya muda wanatoweka, ni kama vile upepo, hawapo. Ukiwatafuta unaanza kusema wameanza kunidharau, na saa nyingine unaanza kuumia moyoni, unasahau kumbe Mungu aliwaleta kimsimu kwa sababu ya majira fulani. Na ndio maana lazima uongezeke viwango vya usikivu. Watu wengi wamekwama kwenye eneo hilo kwa kutokujua misimu inavyobadilika kiroho kwenye maisha yao. Kwa hiyo anakwama, na saa nyingine anaanza kuingiliwa na majeraha. Watu wana majeraha na maumivu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wazuri waliwategemea, wakati wanahitaji msaada wao wakapotea. Wao wakafikiri ni wao, wengine wanafikiri ni shetani. Kumbe majira ya hao watu kwenye maisha yao, muda wao ulikuwa umeisha na msimu umebadilika, na Mungu alikuwa analeta ajenda mpya ya kimsimu kwenye maisha yao ili waweze kwenda hatua nyingine na mahali pengine ambapo Mungu atatembea nao. Lakini kwa sababu ya kukosa usikivu wa kiroho wamekwamia kwenye lile eneo na mambo yameanza kuharibika kwenye maisha yao. Wanajaribu kutafuta chanzo ni nini, wanasahau chanzo ni kukosa usikivu. Na ndio maana hili ni lengo kabisa, ni msisitizo wa Roho Mtakatifu kwenye nyakati tulizo nazo, kwa sababu watu wengi misimu yao imebadilika kwenye maisha yao, lakini wao wanataka kuishi na akili ile ile, maarifa yale yale, mikakati ile ile, mipango ile ile, mazoea yale yale. Na wengine Mungu anawasemesha kabisa na anaongea nao kabisa, lakini wanakataa, wanagoma kabisa. Unasema anaongeaje? Angalia Mungu anavyotumia kwenye hizi siku za mwisho. Anapogundua kuna mabadiliko ya kimsimu na kimajira, anaanza kuachilia mawazo mapya ambayo hukuyazoea. Anaachilia wazo ndani yako. Saa nyingine linakusumbua, kila ukilala ni kama mtu analirudisha ndani. Alafu unasema nisije nikaharibikiwa mtaji, nisije nikaharibikiwa mtaji. Hii sijawahi fanya tangu nizaliwe. Achana na mambo haya, nimezoea hivi. Kumbe Mungu anajaribu kukusemesha hicho ulichokizoea, kuna majira hakitakusaidia, hakitakuwa na uwezo wa kukuvusha mahali, lakini umeng'ang'ania. Umewahi kujiuliza kama Eliya angeng'ang'ania kijito na kimekauka, angefia pale? Sio kwa sababu Mungu hakumpeleka. Kazi unaofanya inawezekana Mungu amekupeleka. Sasa unapopambana nayo saa nyingine unasema inawezekana Mungu, shetani anaharibu kazi yangu. Kumbe Mungu anajaribu kuzungumza na majira yako. Watu wanafikiri kila nyakati mbaya wanazokutana nazo ni shetani. Nyingine ni ishara ya kukwambia kuna hatua hapa ulipofika inatosha, kuna hatua unatakiwa kwenda. Sasa huwezi kwenda ni mpaka uwe na usikivu ili upate mwelekeo wa mahali pa kwenda. Na ndio maana uking'ang'ania kuwa mtoto tu unasubiri mtu fulani asikie ndiye aje akwambie, utabaki sana. Majira yamebadilika saizi, kwa sababu majira ya saizi yanadai uwe na usikivu wako binafsi, sio wa mtumishi wala wa nabii. Yanakudai wewe kwenye eneo lako. Jambo la tatu, unakumbuka jambo la tatu, msisitizo wa tatu. Roho Mtakatifu analeta msisitizo wa magugu yaliyopandwa bila wewe kujua na ukatembea nayo kwa muda kushughulikiwa. Unaposikia lugha ya kiuamsho, maana yake kuna vitu Roho Mtakatifu anataka kuvipruni ndani yako ili vibaki vile original vya kiungu. Unaweza ukatembea na Mungu lakini na vitu vikaambatana na wewe kabisa. Unaweza ukatembea na Mungu ukaambatana na kiburi pasipo kujua. Unaweza ukatembea na Mungu ukaambatana na majivuno pasipo kujua. Unaweza kutembea na Mungu ukajikuta umeambatana na hali ya kutokujali, yani unaendaenda tu pasipo wewe kujua. Ile hofu ya Mungu na ile moyo wa Unyenyekevu umekufa pasipo wewe kuelewa, ukawa unaendelea mbele tu. Kwa nini? Kwa sababu bado unaangalia ile upako na Mungu anavyojifunua, unasema nafikiri. Hujai kuona saa nyingine mtu anakaa anakuwa saa nyingine Roho Mtakatifu anakuletea kama hukumu au mashaka, alafu ukienda kuomba vitu vikitokea unasema kumbe Mungu hajaniacha. Kuna karuga kanakuja, kumbe Mungu hajaniacha, kumbe Mungu. Lile lugha ya kusema kumbe Mungu hajaniacha, ujue kuna vitu vimeanza kufa. Sasa unajitia moyo kwa matokeo unayoyaona. Sasa mto haukaukagi siku moja. Chemchemi inaweza kukatwa, lakini ukaendelea kuona maji, kumbe chemchemi ilishakatwa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, utaona maji yanapungua, chemchemi imekatwa. Kuna mto unaweza ukaharibu chemchemi yake, lakini ukaishi hata miaka 3 kwa kutegemea maji yale yale yaliyojaa kwa muda mrefu. Na mwingine ukaishi hata miaka 4, unaanza kujigawagawa, kubaki kama vidimbwi vidimbwi, ile flow ya mto inakatika. Ndivyo yalivyo maisha ya kiroho. Mtu anaweza akakatika chemchemi yake, lakini bado maji anayaona, anafikiri yuko salama, kumbe kwenye chanzo kumeshakatwa. Kwa hiyo yale maji yanambeba kwa muda, na unaanza kuona utofauti, ile flow yake inakoma. Sasa magugu unapotembea nayo yanapokuwa yameingia, nilikwambia kazi yake ni kuharibu mbegu njema. Lakini jambo la nne ambalo jana niliishia nalo juu ya msisitizo, Paulo akiwa anaenda Dameski, yeye alijua kile ndicho alichoitiwa. Amebeba barua za makuhani kwenda kulitesa kanisa. Unanisikia anachosema? Na alikuwa serious kabisa. Hata ungekutana naye alikuwa anaona anafanya jambo jema, Sauli huyu. Lakini akiwa njiani akakutana na Yesu. Na alipokutana na Yesu akamwambia, mbona waniuzi? Na unajua kilichotokea maana yake nini? Angalia, Yesu amekutana naye. Huyu Sauli akapata upofu ghafla. Maandiko yanasema akawa amefunga siku 3 anaomba, siku 3 kavu. Yani kakutana na Yesu leo leo, kaingia kwenye mfungo leo leo siku 3. Baada ya siku 3 akaona na maono kwa mara ya kwanza. Yani mtu kaokoka leo, kaingia kwenye mfungo leo, kaona na maono. Anaona maono gani? Anamuona Anania akiwa anamwekea mikono, anamuombea. Sasa angalia kitu cha ajabu. Sauli hawezi kwenda kwa Anania akamwambia niombee, kwa sababu taarifa alionayo Anania kuhusu Sauli ni mbaya. Sauli anajua Anania anajua Sauli ni chinja chinja, ni muuaji, analitesa kanisa. Unafikiri Sauli angeenda kwa Anania akasema naomba uniombee, Anania angemuombea? Asingemuombea. Ilibidi Yesu yule yule aliyekutana na Paulo aende tena kwa Anania amweleze, amwambie Anania, unamfahamu Sauli wa Tarso? Yuko mahali fulani katika nyumba ya Yuda, nenda ukamwombee, mwekee mikono. Anania akasema, Bwana, hivi wewe unamjua Sauli? Yaani ni kama vile Anania anamuuliza Yesu, hamjui Sauli? Amwambia, hivi unamjua Sauli? Hapa alipokuja anakuja tu amebeba barua za kuja kutukamata na kututesa. Afu unasema nikamuombee. Sauli ni muuaji, Sauli ni mtu mbaya, unasema nikamuombee. Yesu akamwambia, sikiliza, wewe hujamjua Sauli. Yeye mwenyewe alikuwa anafanya asichokijua. Mimi Sauli nilishamtenga tangu zamani. Huyu atalibeba jina langu kwa mataifa na kwa wafalume. Mahali ambapo nyinyi wakina Anania hamwezi kwenda, hiki ndio chombo kitakachoenda. Jina la Yesu libarikiwe. Nimemdesign hivyo, lakini angalia nje alikuwa anaishi maisha mengine. Ninaposema kufunuliwa, wewe kufunuliwa, yani Mungu anakufunua wewe halisi uliyetakiwa kuwa kwenye nafasi. Maana yake anamtoa yule aliyekusudiwa. Sauli yule aliyekuwa anakamata watu sio Sauli ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Ndio maana ili amfunue ilibidi amtokee, alafu Roho Mtakatifu aje amgeuze maisha yake. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana angalia, Mungu anapotaka kukubadilisha, kwa mfano unaweza kukuta unasema mbona nakwama? Mungu anao watu wa kukushika mkono wa shirika ili kukuvusha mahali, lakini wana habari mbaya kuhusu wewe. Sijui unanielewa? Unasema mbona? Sikiliza, Mungu anachofanyaga anapotaka kukufunua wewe kwenye nafasi yako, wale wale wenye habari mbaya hutaenda kuambia wewe, Mungu anaanza kuongea nao. Haleluya. Anaanza kuongea nao, alafu wao wanakutafuta wewe, wanasema Mungu ametusemesha kuhusu wewe.
Mungu ameongea na sisi. Unasema Mungu ataongea sasa watu wengine hata hawajaokoka. Mungu anaongeaga mpaka na wachawi. Sembuse ambaye hajaokoka. Anaongea mpaka na mchawi kabisa. Yuko kwenye kikao anataka kukuloga, afu Mungu anaongea naye. Anamwambia nenda kamuombe msamaha. Sasa fikiria kama Mungu anaweza kuongea na mchawi, Mungu anashindwa kuongea na nini? Mungu anaongea na vitu vilivyo hai hata visivyo hai, kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai. Kwa huwa anaongea, na akiwa anaongea hivyo manake anataka kukufunua, anataka kukutambulisha upya kimajira. Na ndio sababu ya uamsho. Msisitizo wa tano, Roho Mtakatifu anasisitiza nini? Anasisitiza juu ya udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Udhihirisho wa utukufu wa Mungu mahali ulipo. Inaweza ikawa kanisani, kwenye utumishi wako, lakini kwenye biashara au kwenye kazi yako. Kwenye hicho kipengele cha udhihirisho wa utukufu wa Mungu ndio pale tutakapokuwa tunasoma kwenye hili somo kipengele kinachosema uhusiano kati ya uamsho na utukufu wa Mungu. Ndio utajua Roho Mtakatifu analenga huo msisitizo. Atakuonyesha, kwa sababu uamsho ulipokuja utukufu wa Mungu ulifunuliwa ukawa wazi. Haleluya. Na utukufu wa Mungu unapofunuliwa kuwa wazi, maisha yanabadilika. Kila kitu kina change, vilivyokufa vinakuwa hai. Ndani ya utukufu wa Mungu hakukunaga kilichokufa. Kila kilichokufa kinarejeshwa uhai wake. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana Yesu wakati anamwambia Martha alikwambia, si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwenye ile Yohana 11:40, si unafahamu hiyo? Anamwambia nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu aliyokuwa anasema pale ni nguvu ya ufufuo na uzima ambayo ikishafunuliwa kwenye maisha ya mtu, kilichokufa kinakuwa hai. Utukufu wa Mungu aliyokuwa anamwambia Martha, maana yake ni nguvu ya kumrejesha aliyekufa arudi kwenye uhai wake. Na ndio maana Mungu anapojifunua utukufu wake kwenye maisha yako, moja ya kitu kinatokea, kila kilichokufa kwenye maisha yako kinarejeshewa uhai. Kwa ajili ya muda tuendelee sasa na somo. Funika macho yako, sema e Roho Mtakatifu. Paza sauti yako, sema e Roho Mtakatifu, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, ongea nami tena, nifundishe e Bwana, nijalie neema yako ya kuelewa lugha yako, nijalie neema yako ya kuelewa somo hili ambalo umeniletea kwenye majira haya. Roho Mtakatifu, siwezi pasipo msaada wako. Zifunue akili zangu, nifunulie akili zangu zipate kuelewa kile unachosema jioni ya leo. Katika jina la Yesu, ninakataa kabisa hali ya kutangatanga kimawazo. Katika jina la Yesu, ninatiisha kila fikra ndani yangu kwenye madhabahu yako juu ya ujumbe huu, ili fikra hizi zipate kupokea na kuelewa kile unachosema jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, yale mafuta uliyosema kwenye neno lako ya kwamba yakikaa ndani yangu yatanifundisha, hayo mafuta ninayaomba sasa, hayo mafuta ya kunifundisha, ya kunielekeza, yaachilie Bwana kwenye akili zangu, kwenye moyo wangu, mafuta ya kufundishika na wewe Bwana, katika jina la Yesu. Nipe neema jioni ya leo ya kukaa kwenye darasa lako la kiroho. E Roho Mtakatifu, hili ni darasa lako, hili ni darasa lako, hili ni darasa lako, hili ni darasa lako. Nijalie neema ya kuelewa Kile unachosema kwenye darasa hili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, hili ni darasa lako, hili ni darasa lako. Naiweka wakfu akili yangu kwenye darasa lako. Sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, nifundishe, niko tayari, niko tayari kwa jina la Yesu. Ninaipokea hiyo neema ya kufundishika, ninapokea hayo mafuta ya kuniwezesha, ninapokea huo upako maalumu kabisa kwa ajili ya kujifunza jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jiombe mafuta na hiyo neema dakika moja. Jiombee mwenyewe. Jiombee mwenyewe. Kama unajua uko kwenye darasa la Roho Mtakatifu, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe. Kuna mambo lugha ya kibinadamu haiwezi kuelezea, ni lugha ya Roho tu inahitajika. Kuna mambo hayawezi kuwa na tafsiri ndani yako, ni Roho Mtakatifu tu anahitajika. Kuna mambo hayawezi kueleweka sawa sawa, ni Roho peke yake yeye anayeweza kuongea mpaka na kitoto kichanga kilichoko ndani ya tumbo, kilichoko ndani ya tumbo. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Yeye ni master communicator, yeye anaweza kuongea, yeye anaweza kuwasiliana mpaka na kitoto kilichoko tumboni, hashindwi kuwasiliana na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, achilia neema, achilia mafuta, niko tayari Bwana kuwasiliana na wewe, niko tayari Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie kukaa kwenye darasa lako. Yeye ni mwalimu zaidi ya walimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ndio maana wachawi wanamwogopa, ndio maana kuzimu inamwogopa. Elimu yake ni ya viwango, elimu yake ni ya viwango. Ukikaa kwenye darasa lake wewe umefanikiwa, ukikaa kwenye darasa lake wewe umevuka. Elimu yake ni ya viwango, elimu yake ni ya juu sana. Yeye ni mwalimu juu ya yote, yeye anaelewa yote, yeye anaweza yote, yeye anafanya yote. Yeye ni mwalimu, yeye ni master, yeye ni master, ni zaidi ya maprofesa. Kando riandarabasa rimandara pakora risandara pakora basia. E Bwana, ninaomba mafuta hayo ya kutusaidia kuelewa, e Bwana, yale mafuta maalum, ule upako maalum, yale mafuta maalum, ule upako maalum uwe juu yetu, na hiyo neema iwe juu yetu kwa jina la Yesu aliye hai.
Sasa tuendelee. Uamsho wa kiroho kwenye nafasi uliowekwa na Bwana. Warumi 13 ule mstari wa 11 mpaka wa 14. Neno la Mungu linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Huu ni waraka wa Paulo mtume kwa kanisa la Warumi, na wito wake kwenye waraka huu ukianzia ule mstari wa 11 katika sura hii ni kwa habari ya kanisa kuamka. Kwa habari ya kanisa, kwanza lijue wakati, lipate ufahamu wa kujua wakati. Na lazima ufahamu unapojifunza shule ya wakati, manake unajua wakati ndio unaobeba kusudi. Mambo ambayo Mungu mara nyingi huwa anayapitisha kwa watu yamefungwa kwenye nyakati na majira. Sasa anawaeleza jambo la kwanza, waujue wakati.
Lakini ndani ya huo wakati anawaeleza kilichobebwa. Ndani ya huo wakati ni kitu gani kimebebwa. Anawaambia, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Hasa angalia, anazungumza tukiujua wakati, na anazungumza jambo lililobebwa ndani ya huo wakati, kwamba ndani ya wakati huo kuna saa ambayo imewadia. Ndani ya wakati huo kuna saa ambayo imewadia. Ukisoma, ukijifunza shule ya wakati, Mungu anavyotambulisha majira na nyakati zake, utaona kibiblia kuna nyakati ambazo Mungu amezitambulisha kimatukio. Wale wanaosoma Biblia wanaelewa. Kuna vitu ukitaka kujua kwamba Mungu alikuwa anaongea lugha gani ya wakati, utaona ameizungumza kimatukio. Ukienda Agano la Kale hata Agano Jipya, kwa mfano kwenye Agano Jipya utakutana na mistari inasema panapo majira yale yale. Sasa ukiona sentensi inasema majira yale yale, kwa mfano kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza anasema panapo majira yale yale. Sasa ukisikia majira yale yale, huwezi kuyajua hayo majira ni majira gani mpaka urudi nyuma, ni nini kilikuwa kinatembea kwenye hayo majira. Alafu sura ya 12 inasema panapo majira yale. Kwa kuna majira Roho Mtakatifu alikuwa akiyazungumza, na yale ni majira ya mapito ya kanisa la kwanza kwenye Matendo ya Mitume. Wakati kanisa linapita kwenye kitu kinaitwa persecution. Persecution maana yake mateso. Kanisa linapitia mateso, na lilipoanza kupitia mateso na mashahidi wa Injili wameanza kuuawa na watu wametawanyika kutoka Yerusalemu, wanakimbia huko na huko wakiwa wanahubiri Injili, lakini wanatafutwa ili wauawe. Kanisa linapita kwenye upinzani na mateso makubwa, linapita kwenye upinzani wa kidini, linapita kwenye upinzani wa kiserikali. Wakati ule dola ya Kirumi haitaki kusikia habari ya kanisa, wanainuka wafalme ambao hawajui habari ya imani ya Yesu Kristo, lakini walikuweko wenye dini zao, dini za Kiyahudi ambazo hawataki kusikia hiki kitu kinaitwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wamejijengea heshima muda mrefu kwenye dini zao. Kwa hiyo kanisa linapigwa pande zote, linapigwa kidini, lakini linapigwa kiserikali. Bado wakati huo mashetani nayo hayajanyamaza. Shetani anajaribu kupenyeza kwenye mifumo. Unamuona Herode anainuka, unafikiri ni Herode, lakini nyuma yake iko roho ya shetani inayotafuta kuua watumishi wa Mungu. Sasa maandiko yanasema panapo majira yale yale. Ule ni utambulisho wa kimajira, kuonyesha kuna majira yalikuwa yamebeba kitu fulani ndani yake. Na kama majira yanatambulishwa vile, utaona Roho Mtakatifu kuna kitu anataka uone pale, kwamba kwenye majira haya wakati kanisa linapita hivi, Roho Mtakatifu alilisaidiaje? Utaona kwenye sura ya 12 Roho Mtakatifu akaliinua kanisa, akawainua watu wachache ndani ya kanisa kuomba maombi yanaitwa maombi ya juhudi. Wasiombe kama walivyokuwa wanaomba mwanzo, kwa sababu majira yanadai aina fulani ya maombi, sio maombi ya kipindi kingine. Manake wakiomba kama mwanzo hawatapona, hawatavuka. Sasa kwenye Biblia utaona inapotambulisha nyakati, muda, utaona inatambulisha kimatukio. Kwa mfano ukirudi kwenye Mwanzo na Isaya na vitabu vingine, utaona maandiko yakisema, kwa mfano kwenye Isaya anasema Uzia alipokufa na alimuona Bwana. Kwa Isaya anazungumza majira ya alivyomuona Bwana, anazungumza ni wakati ulioambatana na tukio. Ndio maana zamani ulikuwa ukiwauliza wazee ulizaliwa lini, hakwambii mwaka, ila anakwambia baada ya muda mchache nchi ikapata uhuru. Mwingine anakwambia nilizaliwa mwaka wa uhuru. Sijui unanielewa. Bwana asifiwe. Mwingine anakwambia nilizaliwa mwaka ambao vita ilitoka kumalizika, ya vita kuu ya dunia, wakati imetoka kumalizika ndipo mimi nikazaliwa. Unaelewa anachozungumza? Anazungumza Nyakati, anazungumza muda lakini kimatukio. Sasa ile lugha unaweza ukasema walitoa wapi? Ipo kibibilia kabisa. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa lengo langu sio kukufundisha hiyo shule ya nyakati na majira, lakini nitaka uone hapa Biblia inaposema tukiujua wakati, maana yake Paulo alikuwa anazungumza kwanza lugha ya kiufahamu kwamba kanisa la Rumi linatakiwa kuwa na ufahamu juu ya wakati na kilichobebwa ndani ya wakati. Na ukisoma maandiko vizuri, mtu yoyote ambaye anaujua wakati na kilichobebwa ndani ya wakati anakuwa na hekima na ufahamu wa kutawala mazingira na matukio na watu wasiojua kilichobebwa ndani ya nyakati. Kwa sababu wewe ukiujua wakati utajua nini kinatakiwa kufanyika, alafu watu wengine wasiojua itabidi wakae chini yako kukusikiliza, wajue wanatakiwa kufanya nini. Ndio maana mtu anayejua kuutumia wakati vizuri anakuwa na power na nguvu ya kutawala wengine. Unakumbuka wana wa Isakari walikuwa na akili za kujua nini? Na kwa sababu ya akili za kujua nyakati, ndugu zao wote wakawa chini ya amri yao. Maana yake wakatawala, kwa sababu wao ndio walijua nini Israeli wanatakiwa kufanya mbele za Mungu. Kwa wakitaka kujua tufanyeje ili tuvuke hapa, ilibidi watafutwe wana wa Isakari. Na ndio maana kwenye Agano Jipya, mtu wa Mungu, Agano Jipya ni tofauti na la Kale. Sisi tumeshapokea zile ahadi ambazo Mungu alikuwa akiwaahidi baba zetu, tayari tumepokea kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuyajua majira na kalenda ya Mungu ya kiroho juu ya maisha yetu, juu ya kanisa, juu ya mataifa, juu ya ulimwengu unavyokwenda. Tuna uwezo wa kujua kabisa yale yaliyobebwa kimajira, yale yaliyobebwa kwenye nyakati, na tukajua Mungu anataka tufanye nini kulingana na nyakati husika. Na ndio maana sasa ukikosa ufahamu huu lazima ukwame. Sasa anawaambia, anawaeleza, anasema tukiujua wakati na ndani ya wakati kanisa, anasema saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Lile neno saa ya kuamka anazungumza nini? Saa ya uamsho imekwisha kuwadia. Kwa nini anasisitiza namna hii? Anasema kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa hiyo lazima tuamke. Analieleza kanisa kwamba tuamke. Anawaeleza sasa ninavyozungumza, Roho Mtakatifu yuko tayari kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo, kwa ajili ya kuliondoa duniani. Lazima watu wafahamu majira, waelewe. Anasema saa ya kuamka katika usingizi imekwisha. Anaongea lugha ya uamsho. Alafu angalia, na anasema tuyavue matendo ya giza. Hasemi muyavue, na yeye anajiingiza tuyavue. Unaelewa maana yake ni? Maana yake hata mimi Paulo, pamoja na kuwa na injili, pamoja na kuwa mtumishi, kuna vitu vinaweza vikawa vimeambatana na mimi pasipokujua. Kwa tuyavue yote hayo, tuvae silaha za nuru. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana hasemi yavueni, anasema tuyavue. Ndugu zangu, kwa maana yake nini? Haya matendo haya tuliyoambatana nayo yamesababisha kanisa lilale wapi? Lilale usingizi. Na usingizi anaosema hapa ni usingizi wa kiroho. Kanisa linapoteza kujitambua, kanisa linapoteza mamlaka. Nitakueleza ninapozungumza juu ya usingizi wa kiroho. Mtu aliyelala mamlaka yake haifanyi kazi hata kama anayo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Yesu alikuwa na mamlaka yote akiwa kwenye boti, akiwa kwenye boti wanasafiri na wanafunzi wake. Bahari ikachafuka. Si unafahamu hiyo? Yesu yuko ndani ya chombo, bahari imefanya nini? Imechafuka. Wakaanza kutumia uwezo wao. Si wataalamu wa bahari. Walipotumia uwezo wao wakashindwa. Yesu amefanya nini? Amelala, anaona. Amelala. Chombo kinajaa maji. Usifikiri upepo ungeheshimu kwa sababu Yesu yuko ndani. Yesu yuko ndani, upepo unazidi kupiga kwa sababu mamlaka ya Yesu haiwezi kufanya kazi mpaka amshwe. Kalala. Maandiko yanasemaje? Wakapaza sauti, wakasema Bwana. Walipomwamsha Yesu akasimama. Unajua aliposimama akaanza kuongea na upepo. Upepo tulia, bahari na mawimbi nyamaza. Vyote vikatulia. Alafu wakaogopa, wakasema huyu ni nani mpaka bahari na pepo zinamtii? Kwa nini zisingemtii akiwa amelala? Unasema yani mimi nashambuliwa sana. Una cheki umelala au unaona? Kwa sababu ukilala na unayo mamlaka, pepo haziogopi. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa amelala lakini ni mwenye mamlaka. Upepo ulikuwa unaendelea kupiga kile chombo mpaka alipoamshwa. Maana yake kwa lugha nyingine, mtu aliyelala usingizi, mamlaka alionayo haifanyi kazi. Unanielewa ninachosema? Kuna eneo ukilala usingizi, mamlaka ulionayo kanisa haifanyi kazi mpaka uamke. Ndio maana nazungumza habari ya uamsho. Haleluya, watu wa Mungu. Huu uamsho sio kwa ajili ya maombi tu, ni maisha ya kiroho. Anasema saa ya kuamka kwenye usingizi imekwisha kuwadia. Maana yake nini? Kanisa lina standardi zake, lina viwango vyake. Viwango vilikuwa vimepungua, ndio maana uamsho ukawa unahitajika. Ninaposema uamsho wa kiroho namaanisha nini? Ninaposema uamsho, maana yake ni ufufuo wa kiroho unaochochea uhai wa maisha mapya yenye uzima wa kiungu. Hii tunaita kwa Kiingereza reality of God's presence, uhalisia wa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni ufufuo wa kiroho unaochochea uhai wa maisha mapya yenye uzima wa kiungu. Kwa Paulo anaposema saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, anazungumza uamsho. Anazungumza nini? Ufufuo wa kiroho unaochochea uhai wa maisha mapya yenye uzima wa kiungu. Ukisoma Habakuki 3 mstari wa 2, taifa la Mungu limefanya makosa, alafu Mungu analiadhibu taifa lake. Na makosa ya taifa hili lilikuwa linafanya maonezi, halitendi haki, linadhulumu watu, linafanya mambo mabaya, limegeukia mpaka ibada nyingine. Amen. Sasa Habakuki anapata signal ya kiroho, signal ya kiroho. Nikisema signal, si unanielewa? Kama vile ambavyo simu yako inapataga signal au TV inapata signal. Kama huoni channel maana yake unasema hakuna signal. Akapata signal ya kiroho. Anaona kinachoendelea, makuhani hawana habari, viongozi wa taifa hawana habari. Habakuki anaona, alafu Mungu anampa signal kwamba kwa mazingira ambayo taifa limefikia sasa nitalipiga taifa. Habakuki anateseka na yale maovu yanayoendelea kwenye taifa, anapata shida, alafu anamlalamikia mpaka Mungu, kwa nini kunionyesha maovu haya yote? Kwa nini unanionyesha? Maanake hakuna anayeona. Akirudi kwa viongozi wa kiroho hawaoni kinachoendelea, viongozi wa kitaifa hawaoni kinachoendelea. Lakini Habakuki anapata sigino. Wakati anamlalamikia Mungu, Mungu anamwonyesha si tu hicho ulichoona, sio maovu tu. Anasema tena nainua mataifa mabaya. Na yale mataifa Mungu anayoyainua ni mataifa tena mataifa ya watu wabaya, yani watu waasi, watu ambao sio watu wa Mungu. Alafu anayatumia yale mataifa kuliadhibu taifa la Mungu. Anayatumia yale mataifa. Na unaona yale mataifa sifa aliyokuwa nayo, taifa mojawapo likipita kwenye nchi kupiga ile nchi, hakuna kinachosalia. Litahakikisha linapiga mpaka uchumi wa nchi unayumba, unaharibika kabisa. Halitawaacha watu salama. Kwa hiyo haya anayoyaona kwamba hukumu haitendeki, sijui haki haitokei kwenye taifa, Mungu anapoachilia adhabu mambo yatakuwa mabaya zaidi kuliko haya aliyoyaona. Ndipo Habakuki alipoona mambo hayo yakamtesa, yakamhuzunisha. Na asante Mungu hakuishia kulalamika tu, akagundua sasa kwamba kilichobakia hapa Mungu anatakiwa kufufua, anatakiwa kuleta uamsho, na sio uamsho tu kwa watu wa Mungu, uamsho wa kitaifa, kwa sababu wote wamelala, haki haitendeki,
Vitu vinafanyika vibaya, maisha ni magumu, hakuna mtu anayeona, makuhani hawaoni, viongozi wa kiroho hawaoni, yeye peke yake amepewa signal. Sasa angalia huo mstari wa pili anachosema. Akasema, "Ee Bwana, nimesikia habari zako, ninaogopa." Hapo ameshaacha kulalamika. Anasema, "Ee Bwana, fufua kazi yako kati ya miaka, na katikati ya miaka tangaza habari yake." Alafu akasema, katika ghadhabu kumbuka nini? Rehema. Akagundua Mungu amekasirika. Ukiachana na haya yanayoendelea, Mungu anakuja kuipiga hii nchi vibaya. Hali yake itakuwa mbaya mno. Na Mungu amemwambia anayatoa mataifa mabaya kuja kuiadhibu nchi. Kwa kuna wakati, angalia, wewe unamkosea Mungu, alafu unasema Mungu ananiadhibu vipi? Saa nyingine ataruhusu adui zako wakunyanyase. Unaanza kupitia, yani wachawi wanachezea maisha yako wanavyojisikia. Kumbe umejiondoa kwenye uwepo wa Mungu. Sasa angalia ombi lake lile. Anasema, "Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua." Angalia ile neno, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ukisoma lile neno fufua, ukienda kwenye Biblia za Kiingereza pale inasema revive. Revive ni neno ambalo ukiliendeleza, ukilifuatilia linamaanisha revival. Revival, revive, revival, revive. Revive inamaanisha pale fufua. Lakini revive ukienda kwenye kamusi sasa ya Kiswahili, kwanza kulitafuta neno revive, utakutana na maneno haya: tia uzima, huisha, fufua, revive. Lakini pale akawa anazungumza fufua, maana yake alikuwa anaomba maombi gani? Anaomba revive. Revive maana yake amsha, fufua, tia uzima, weka uhai. Kwa sababu Biblia ya Kiingereza pale, "E Bwana fufua kazi yako," inamwambia Bwana a revive, a revive kazi yake, a revive kazi yake. Sasa revive maana yake tia uzima, amsha, fufua, huisha. Ina maneno zaidi ya matano pale tafsiri yake. Kwa hiyo unagundua haya maombi aliyokuwa anaomba Habakuki yalikuwa ni maombi ya kuleta uamsho wa kitaifa, kwamba taifa liamke, taifa liamke. Lakini wakati anaomba uamsho, unaona katikati ya miaka tangaza habari yake. Maana hii habari ya uamsho hata mimi siwezi kuitangaza. Wewe Mungu pekee ndio unaweza kuamsha hawa viongozi wa kiroho na viongozi wa nchi. Lakini anamwambia katikati ya miaka, katikati katika ghadhabu, kumbuka rehema, kwamba Mungu arehemu. Ndio maana unaona uamsho unaenda sambamba na toba, matengenezo, rehema za Mungu. Na ndio maana kwenye siku za mwisho uamsho ni fursa ya rehema za Mungu za hatua ya mwisho, kuwarehemu watu wake na kuwarejesha watu wake ili warudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ufufuo wa kiroho unaochochea uhai wa maisha mapya yenye uzima wa kiungu. Kwa taifa linapopoteza uzima wa kiungu, hali haiwi shwari. Hasa taifa la Mungu lilikuwa linapita mahali pagumu sana. Likimpoteza Mungu linapoteza maisha yao. Kanisa likimpoteza Mungu limepoteza maisha yake. Ukimpoteza Mungu umepoteza maisha yako. Unanielewa nachosema? Unanielewa nachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Sasa andika haya mambo yafuatayo. Kwa nini uamsho unahitajika? Na hapa ndipo nilitaka tumalizie hapa. Jikaze kidogo tu, tunamalizia hapa. Kwa nini uamsho unahitajika? Kwa nini uamsho unahitajika? Sababu ya kwanza. Kwa nini uamsho unahitajika? Uamsho unahitajika kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, kurejesha moto wa upendo wa Mungu. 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 Jamani, upendo wa kumpenda Mungu is like fire, ni kama moto ndani ya mtu. Moto wa upendo wa Mungu urejeshwe.
Sasa hivi kanisa limefika mahali ambapo watu hawampendi Mungu ila wanataka vitu vya Mungu. Hawampendi Mungu. Ndio maana tunataka kugeuza hadi makanisa kuwa kama hospitali, sio mahali pa kumwabudu Mungu. Lakini kanuni ya ufalme wa Mungu na standardi zake, wale wanaosoma hotuba ya mlimani, kwa sababu moja ya darasa muhimu sana ni hotuba ya mlimani. Yesu Kristo alizungumza juu ya standardi za ufalme, akazungumza utamaduni wa ufalme wa Mungu, akazungumza kacha, ndio tunaita utamaduni, lakini akazungumza kanuni, principles za ufalme wa Mungu. Na utaangalia ile hotuba ya mlimani inaanzia, ina sura kama mbili zimebebwa zote ndani yake, sura ya 5 na sura ya 6 na ya 7. Sura hiyo ya 5, ya 6 na ya 7. Kwa sababu anapoanza hotuba ya mlimani anaanza na heri. Heri wenye moyo safi. Heri nini? Anaanza na zile heri. Na alizungumza Yesu. Ukijifunza ile shule ya pale utaona mahali pengine anazungumza heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno kwa uongo kwa ajili ya jina langu, furahini na kushangilia. Manake hii ni principle ya watu wanaotembea kwenye ufalme wa Mungu, kwamba ikiwa unataka ufalme wa Mungu kupiganie, wakati watu wanakusema vibaya, kanuni ya kifalme inasema you have to be joyful, kufurahi alafu na ushangilie. Kwa nini? Kwa sababu malipo yako sio ya duniani. Anasema kwa sababu thawabu yako ni kubwa wapi? Kama umeitwa kweli, hutakwepa kudharauliwa. Kama umeitwa kweli, hutakwepa kusemwa vibaya. Kama umeitwa, na ngoja nikwambie, mimi nikueleze injili hii ambayo yamkini hujaelezwa sana. Watu wengi wanafikiri kibali cha Mungu ni kukubalika na kila mtu. Na kitu kingine unatakiwa ujiangalie vizuri. Yaani mpaka kama wachawi wanasema, yani tunakukubali, ujue wewe ni mteja wao. Haiwezekani wakukubali. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Yaani wewe uko mzima, yani wewe wanakuambia, yani wewe tunakukubali. Haiwezekani. Labda kama wanaongea unafiki. Ukiona wanakukubali hivyo, ujue kuna standard zimepungua kwenye maisha. Watu wanaotembea kwenye standard lazima wakutane na watu wanakupa mikiki mikiki. Haleluya, watu wa Mungu. Mnanielewa nachosema? Mnanielewa nachosema? Ndio maana Yesu akasema iliandikwa kwenye ile hotuba ya mlimani. Anasema iliandikwa, mpende jirani yako, sijui mchukie jirani yako. Sema mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Hasemi waombeeni wafe. Wewe ukikaa unasema nawaua. Kuna adui sio wa kuua. Umenielewa? Kuna adui ambao hata usiposema nawaua, lakini ukikaa kwenye standard ya kutembea na Mungu, wakiendelea kuonywa na Mungu hawasikii, watakufa. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa ninaposema hivyo sifikiri wengine hawataki kufa. Wengine watakufa kwa sababu wamemng'ang'ania shetani na hawataki kubadilika. Na wanaendelea kupigana. Lakini anaposema waombeeni, maana yake kuna watu, fikiria, unamwombea adui, kumbe ni mtoto wako wako mzaa. Akifa na wewe utaumia. Sijui kama huwa mnawaza hiyo. Alafu unasema nampiga yeye na kizazi chake, kumbe unapiga mtoto wako na kizazi chake. Mbona huwa muwazi hivyo? Jina la Yesu libarikiwe. Unasema nampiga yeye na kizazi chake, kumbe mtoto wako alishawishiwa huko shule, kaenda kwa mganga wa kienyeji. Alafu kufika kwa mganga wa kienyeji, yeye ndiye analeta vita ndani ya familia. Alafu na yeye ajui, alishawishiwa tu na tamaa za ulimwengu, za mafanikio ya haraka, ya shortcut. Akaenda kwa mganga kwa sababu akili yake imefunikwa giza. Angekuwa ameokoka angekataa. Na wewe unamwombea hapa, mwanangu aokoke, alafu sasa hiyo unasema nampiga yeye na kizazi chake. Ukifikiria adui ni wa mbali, kumbe ni mtoto wako wa kumzaa. Siku yeye akianza kufa na kizazi chake chote, ukafuta uzao wako wote, niambie utabaki na raha? Yesu anajuaga mambo. Ndio maana sio nakurupuka kuomba tu bila kujua. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Akasema waombeeni wanaowauzi. Waombeeni. Kwa sababu wengine wanaokuuzi ndio hao hao Mungu atawatumia kukushuhudia mema. Unanielewa ninachosema?
Sababu kuna saa watasetwa chini ya miguu yako, labda kama una Mungu, kwa sababu wengine wameokoka ila hawatakuheshimu. Usije ukafikiria hawajaokoka. Unanielewa? Kwa sababu kuokoka haina maana umepona kwenye kila eneo. Unaweza kuwa umeokoka lakini kuna vitabia vile vya kiasili havijaisha. Una kiburi cha familia. Unajua kuna watu wana hasira zile za kikabila. Akikasirika mpaka anatetemeka. Hey. Lakini mkute akiwa ananena kwa lugha. Rababababababa. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa mwingine anakukasirikia, lakini yeye ndiye ana shida na anahitaji msaada wako wewe. Na kuna wakati wewe unapitishwa hivyo ili utengenezwe. Atasababisha hata watu uliosema wakuombee ndio wakuseme vibaya. Watu uliosema wakubebe kwenye maombi ndio wanageuka kinyume chako. Utafanyeje? Mtu ulienda kumwambia kwamba huyu ndio msiri akusaidie kiroho, alafu yeye ndiye anageuka anaanza kutangaza habari zako, unazikuta mitaa zimesambaa. Unatembea watu wanakukwepa, wanasema kumbe ndivyo ulivyo. Wewe ulienda kuomba msaada wa kiroho, utafanyeje? Unaanza kuumia, lakini unasahau standard za ufalme. Na ndio maana kwenye standard moja, lengo langu nitaka kukwambia, anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, na mengine yote mtafanya nini? Nyinyi mmekuja hapa mnatafuta nini cha kwanza? Tuombe Mungu atufungulie milango ya kiuchumi. Tuombe Mungu aponye afya zetu. Unaelewa? Na ndio maana nakwambia uamsho unahitajika kwa sababu ya kurejesha ule moto wa upendo wa kumpenda Mungu. Yaani mtu anaumwa lakini anasema mimi nampenda Mungu kwanza. Jina la Yesu libarikiwe. Kaangalie, mnyunya wengine mko hapa mliokoka miaka hiyo ya nyuma ya zamani. Ulikuwa ukienda kwa wale wazee, cha kwanza hawakufundishi kingine chochote. Sijui Mungu atakuinua, utabarikiwa, utafanikiwa. Wanakufundisha kumpenda Mungu. Unasikia kumpenda Mungu wakati umelala njaa. Kuna tu Ibrahim ametoka kubarikiwa lakini njaa ilimpiga mpaka akakimbilia Misri. Alafu wewe Ibrahim amesikia sauti ya Mungu na Mungu akamwambia nimekufanya kuwa baraka. Cha kwanza anachokutana nacho sio baraka, njaa. Wewe umekutana na mwanaume amekutana na njaa, katika kwenda kuomba msaada anaamua kumtoa mpaka mke wake. Alafu kaokoka. Uliza wanaume wote, hata kama ni muuni, hata kama mume wako sio mwaminifu, uje umwambie na mimi nitoke nje, uone shughuli yake. Unaleta mchezo. Ni kama unataka kuharibu ufalme wake. Usilete masiala. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini Ibrahim anasema mke wangu, hawa watu ni wahuni. Ukisema we ni mke wangu, unajua sasa mwanamke, fikiria yule alikuwa amezeeka, ni bibi, lakini anaonekana beautiful. Usilete mchezo ukitembea na baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Hata kama miaka imeenda, unashangaa watu wanakuona, mbona yule mama mzuri sana, anavutia vutia, kumbe ni mafuta. Jina la Yesu libarikiwe. Mfalme anapelekewa habari, kuna mwanamke mzuri kaingia kwenye taifa lako hili, lakini mbibi. Alafu Ibrahim ameshamwambia useme wewe ni dada yangu. Wanamchukua mama wa watu ili wakalale naye. Hivi mwae kuona ni mwanaume gani anaweza akatoa mke wake? Ndio ujiulize alikuwa mahali pagumu kiasi gani? Alikuwa mahali pazito kiasi gani? Mpaka akamwambia mke wake, wewe useme wewe ni dada yangu. Mwanaume atampigania mke wake kwenye hiyo issue ya kumtoa mke wake. Na kama unafikiri nakutania, kuwa rafiki wa mtu, alafu anza kutafuta mke wake, useme huyu ni rafiki yangu, tunasali pamoja, alafu anza kuchokonoa mke wake, uone shughuli yake. Kama mchungaji hajaja kuamulia vita ya mapanga, mimi nakwambia police will be involved. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa ninachosema watu wa Mungu? Kwa nini nakueleza haya? Kwa sababu kuna vitu vinaweza vikawa vinakutisha ndani, kumbe ni nyakati tu Mungu anakupitisha ili kukupeleka mahali.
Mwingine anaokoka saa hiyo hiyo Mungu amemsaidia. Wewe kwenye familia, wewe ndio umeokoka, unafikiri njia unapita rahisi? Mwenzako anaokoka, kumbe babu yake aliokokaga, sijui wajomba zake wameokoka, kwa mama wameokoka wengi, kwa baba wameokoka wengi. Yani kuona yeye akiokoka, watu walishakula jalamba, wametengeneza hali ya kiroho inayombeba tu, hata akisema tu ng'aa, milango inafunguka. Wewe wenzangu na mimi, unaomba ni kama maombi yanakurudia hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Sijui mnanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Wewe unakuta sasa unaanza kujifananisha, unasema mbona mwenzangu yetu tumeokoka pamoja, yani yeye kaomba tu. Haijalishi unapita wapi, Mungu anaweza akakukuta huko ni mjane, usiogope hali ulionayo. Mungu anaweza akakukuta mahali penye matope, mahali ambapo hakuna mtu anaongea vizuri kuhusu wewe. Usiogope, amka, mpende Mungu aliye hai. Mwambie nitampenda Mungu hata kama mambo yangu hayako sawa, nitampenda Mungu. Na kuambia huyu Mungu hajawahi kuwatupa watu wake, hata kutupa. Shida yetu kanisa linapoteza huu moto, linapoteza huu moto na linataka shortcut. Shortcut. Mtumishi niombee tu, pa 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 pa, kampuni, pa pa pa, mamilioni ninayashika. Utakufa wewe vibaya. Jina la Yesu libarikiwe. Utaenda kuwatafuta waganga, utasema huyu Mungu anachelewesha. Utaanza kuwatamani wanaotegemea miungu. Usiwatamani, saa yako itafika. Mbona wewe amka kwenye usingizi, tembea na Mungu aliye hai. Yeye anaweza kupasua mahali njia ambapo njia isingeonekana. Upendo. Ufunuo 2 mstari wa 4 mpaka wa 5. Mungu anaongea na kanisa hapo. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Hebu tuanzie mstari wa kwanza, itakuwa vizuri mpaka wa 5. Anzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka. Asema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso. Ili kanisa lilikuwa zuri sana. Kwanza lilikuwa limefanikiwa kiuchumi ili kanisa hili la Efeso. Alafu kwa lilikuwa well organized. Ukisoma historia ya kanisa, ili kanisa ni moja ya kanisa lilikuwa na uongozi mzuri, alafu limefanikiwa kiuchumi, alafu well organized, watu wake wana fedha. Lakini angalia, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Asema nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Angalia standard za hili kanisa. Anasema tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Hili kanisa lilikuwa na uwezo wa kutambua mpaka mitume wa uongo. Halikuwa la kawaida hili. Umenielewa vizuri? Lilikuwa na uwezo wa kutambua mpaka mitume wa nini? Wa uongo, wanaojiita mitume kumbe waongo. Alafu angalia, anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Kanisa lenye uvumilivu hili. Umeona? Sifa zote na, lakini anasema lakini nina neno juu yako. Pamoja na sifa zote hizi, una karama za kutambua. Wewe ni mtu, nyinyi kanisa mna karama za kutambua kabisa mpaka watu wanaojiita mitume waongo. Hamchukuliani na wabaya, mnakemea waovu. Anasema hivyo vyote navijua. Mungu anaongea hapo. Lakini pia nyinyi mnavumilia, mmekutana na majaribu mkavumilia. Lakini kuna neno moja tu. Pamoja na haya yote standard hizi, yani maana yake ile kanisa la Efeso lilikuwa likionekana ni kama ndio standard, watu wanasema yes, hawa watu wanamcha Mungu sana. Lakini akasema nina neno juu yako. Neno moja tu, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Pamoja na mahali ulipofika, lakini umeuacha upendo wako wa. Maana yake anasema upendo ninaouona sasa sio original kama ule wa kwanza. Kuna vitu hapa katikati vimegeuza upendo wako. Ule upendo uliokuwa nao wa kunipenda mimi umegeuzwa. Kuna vitu vimechukua nafasi. Watu hawaelewi. Saa nyingine hata uchumi wako unaweza chukua nafasi. Watoto ambao ulikuwa unamuomba Mungu akupe wanaweza chukua nafasi. Kazi ulionayo, biashara, nani, upendo ule wa kumpenda Mungu, kipawa, huduma nilionayo inaweza ikachukua nafasi. Upendo wa kumpenda Mungu ukaondoka. Anasema ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Angalia, maana yake kosa lake hajazini huyu, hajafanya uzinzi, Ana viwango vya kiroho, lakini kikosa ni kwamba upendo wake, upendo unaangalia vipaumbele. Huwezi kusema nampenda Mungu afu Mungu ni kipaumbele namba 2. Huwezi kusema hivyo. Yaani fikiria, utajuaje kwamba unampenda Mungu? Angalia hata ukiwa umekaa ibadani, mawazo yako yako wapi? Moyo wako uko wapi? Mwingine anaweza kaa amekaa hapa, lakini hivi ninaongea, moyo wake unawaza biashara yake kule alikoiacha. Angalia, anasema basi kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Haya ni matengenezo. Ukisikia toba, hii sio toba tu ya kusema Mungu nisamee. Mungu anataka uchukue hatua, uanze kufanya kile ulichokuwa unafanya zamani. Anasema lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Usipotubu nitakiondoa. Maana yake kuna kitu Mungu ameweka ndani, atakiondoa kile kinara chake, yale maisha aliyokupa atayaondoa usipofanya nini? Usipotubu. Sasa toba ya hapa ni toba ya kanisa. Huyu mtu ana viwango vya juu, anatambua, ana karama mpaka za kupambanua roho. Anaweza kujua roho ya manabii wa uongo na wa kweli, anajua, lakini ni mvumilivu, amepita kwenye majaribu bila kuchoka na anamtumikia Mungu, lakini anasema nina neno moja juu yako, upendo wako wa kwanza haupo, haupo, haupo. Sasa Mungu anasema nitakiondoa hicho kinara katika mahali pake usipotubu. Ni kanisa hili, watu wa Mungu wameokoka. Angalia alivyotaja sifa zake. Katika makanisa yale ukisoma utaona hili kanisa lilikuwa na sifa kubwa sana, sifa nzuri ambazo yamkini hata mimi na wewe yamkini hatujazifikia, lakini hili kanisa lilikuwa nazo. Lakini bado pamoja na hiyo sifa, Mungu anaona kuna kitu kimepungua. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana naona unaweza ukacheki siku ulipoanza kumpenda Mungu ulikuwa unajitoaje? Ulikuwa unatoaje muda wako? Ulikuwa unatoaje? Sasa hizi angalia makanisa yetu sasa. Yaani watu ukiwaambia kwanza wakikaa ibadani wanaangalia saa hivi. Umeweza gundua neno linapewa muda gani saa hizi kanisani? Dakika 15. Alafu mtu hajahudhuria ibada, amezunguka kwenye biashara zake, ndio kaja kanisani akutane na Mungu, neno dakika 15. Alafu mnasema mko salama. Kwa sababu kumpenda Mungu, anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Huwezi kusema na mheshimu Mungu kama neno lake huliheshimu. Jina la Yesu libarikiwe. Huwezi kusema, kwa sababu eneo la kwanza Mungu atakupima neno lake, unalipa nafasi kiasi gani, unaliheshimu kiasi gani. Sasa hicho kitu kimezima, kimezima. Ndio maana kanisa linahitaji uamsho. Mwambie mchungaji hapa aseme Bible study, mtakuja wangapi? Aseme naanzisha usomaji wa Biblia, naweka makundi makundi, utashangaa. Usomaji wa Biblia tena. Watu hawataki Biblia, afu tukiulizwa nampenda Mungu, nampenda Mungu. Nisikilize, upendo ukipoa unayaua maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hebu andika hivi, andika hivi. Vingine nafikiri nitaeleza kesho. Andika hivi, andika hivi. Kwa sababu kesho tuna maombi mazito kidogo. Andika hivi, andika hivi. Jambo la pili, jambo kwa nini uamsho unahitajika? Watu wamelala kiroho. Sema watu wamelala kiroho. Andika Warumi 13 mstari wa 11, alafu andika Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi 13 Warumi 13 mstari wa 11, Ufunuo 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Watu wamelala kiroho. Kwenye Warumi 13 mstari wa 11 ni Paulo anazungumza. Wakati wa kuamka usingizi umekwisha fanya nini? Umekwisha wadia. Saa ya kuamka usingizini imekwisha wadia. Jambo la tatu, jambo la tatu. Andika jambo la tatu. Nimekwambia jambo la pili, kwa nini uamsho unahitajika? Watu wamelala kiroho. Ili nitakuelezea sana na tutashughulika na hali ya usingizi wa kiroho ambayo watu wanao. Na nitakwambia dalili za mtu aliyelala kiroho. Zipo nyingi kabisa. Sema muda hautoshi hapa, ningeweza kukueleza. Kwa sababu cha kwanza, anakosa hamu ya maombi na neno la Mungu. Cha pili, huishi maisha ya dhambi bila kujuta. Cha tatu, hapendezwi na ibada au ushirika wa waamini. Cha nne, huruhusu mambo ya dunia kutawala moyo na fikra. Cha tano, hata kuwa na tabia hata kuwa na toba wala kuongoka. Anakuwa hana toba wala kuongoka. Sasa nimekuzungumzia haya, lakini nitakuja kukueleza huko mbele. Sasa watu wamelala usingizi, ndio maana uamsho unahitajika. Kuongezeka kwa uovu na maasi.
Jambo la tatu, kuongezeka kwa uovu na maasi. Uamsho unahitajika kwa sababu leo maasi yameongezeka na uovu. Na ninapozungumza uovu na maasi, sio huko duniani, nazungumza ndani ya kanisa. Jina la Yesu libarikiwe. Maasi, watu hawaogopi dhambi tena. Watu hawapigani vita na dhambi tena. Dhambi wameikumbatia na kuileta karibu. Uovu na maasi vimeongezeka. Mathayo 24 mstari wa 10 hadi wa 12. Kwa sababu ya kuongezeka uovu na maasi, watu wanasalitiana wao kwa wao, wanasalitiana, wanachukiana. Watu wanasali kanisa moja, wanaimba kwaya moja, alafu hawaongei. Umewahi kuona hicho kitu? Jina la Yesu libarikiwe. Alafu utasikia mtu anakuambia damu yangu haipatani na damu yake. Sasa unajiuliza, nyinyi damu zenu zilitoka wapi? Kwa sababu damu iliyotufanya wote tukae hapa kumwabudu Mungu ni damu ya Yesu tu, wala sio damu za koo zetu. Damu ya Yesu ndio iliyotuzaa mara ya pili. Unasemaje damu yako haipatani na damu ya mwenzako? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unagundua kuongezeka maasi. Lakini jambo la nne, andika haraka haraka, hali ya uvuguvugu katika kanisa. Uamsho unahitajika kwa sababu ya hali ya uvuguvugu. Kesho nitakwambia tunapoelekea kwenye kipengele cha maombi mazito kidogo, nitakwambia juu ya uvuguvugu ni nini na sifa za hali ya uvuguvugu katika kanisa au waamini walio na uvuguvugu. Yaani mimi ni mtumishi lakini nina uvuguvugu. Dalili mojawapo zitakazo kuonyesha kwamba una uvuguvugu ni zipi? Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hali ya uvuguvugu katika kanisa, Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Utaangalia hapo Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Anapozungumza wewe hauko baridi wala hauko moto, ni mtu vuguvugu. Alafu anasema nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Hali ya uvuguvugu, hilo ni jambo la ngapi? La nne. Jambo la tano, watu wameacha neno la Mungu. Watu wameacha neno la Mungu. Kuacha neno la Mungu ni chanzo cha uovu na maangamizi. Ukitaka uangamie, acha neno la Mungu. Haijalishi ni mtu wa dini, ni mtu umeokoka miaka mingi, neno la Mungu ndilo lililokuzaa. Ukiliacha, watu wameacha neno la Mungu. Ndio maana nimekupa mfano mmoja. Ukikuta makanisani neno la Mungu alipewi kipaumbele, jiulize maswali mengi. Alipewi kipaumbele, why? Nini kimetokea? Kwa nini alipewi kipaumbele? Watu wamejikinai, wameliacha neno la Mungu. Neno la Mungu, Hosea 4 mstari wa 6. Ukikataa neno la Mungu kunaleta uharibifu wa kiroho, kijamii na hata kitaifa. Kulikataa neno la Mungu. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. Alafu anasema sio tu wewe tu, amewakataa na uzao wako. Kasome maandiko Waefeso 4 mstari wa 6. Umekataa maarifa. Maarifa anayozungumza ni yapi? Ya neno la Mungu. Mkilikataa neno, maana yake mnasema Mungu tukatae na sisi. Na ndio maana ninawasihi katika jina la Yesu, kati ya kitu mnatakiwa kukipa kipaumbele pia ni neno la Mungu kwenye familia zenu na makanisani kwenu. Lipeni neno la Mungu heshima, kwa sababu kulipa neno la Mungu heshima ni mnampa Mungu nini? Heshima. Jina la Yesu libarikiwe. Amosi 8 mstari wa 11 hadi wa 12. Watu wakiacha kuliacha neno la Mungu, kutakuja na njaa, hali ya kiroho ya njaa na upotevu wa mwelekeo. Unajua njaa ninayozungumza hapa, njaa inayokuja kukudhoofisha. Yaani una njaa lakini neno halimo. Neno halipo. Maana yake mnapoteza mwelekeo. Neno la Mungu ndio linaloleta mwelekeo. Jambo la ngapi ninataka nikwambie tena? Jambo la sita na la mwisho, ili ndio muhimu zaidi pia. Jambo la sita na la mwisho, kwa nini uamsho unahitajika? Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi upya. Sema anataka kutenda kazi upya. Kwa kuna utendaji wa kazi wa Roho Mtakatifu. Uamsho ni nini? Kama Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi upya, uamsho ni matokeo ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu unaoleta nguvu mpya, karama na mafunuo kwa watu wa Mungu. Maisha yako yanahitaji liberation, yanahitaji ufunuo. Nataka nikueleze kweli, maisha yako sio tu maisha yako ya kiroho, sio tu maisha hadi ya kiuchumi yanahitaji ufunuo. Sema yanahitaji ufunuo. Sema yanahitaji ufunuo. Kuna mambo lazima ufunuliwe, watu wa Mungu.
Ulikuwa unaona nakuuliza maswali pale na kuambia, unajua watoto uliowazaa, unafikiri utajuaje walichobeba? Lazima ufunuo uhusike. Amen, amen. Ufunuo ni unapewa siri ambayo hauwezi kuipata kwenye akili za kawaida. Manake ni akili ya Mungu inaingia kazini kwenye maisha ya mtu kuyafunua yaliyokusudiwa kwake. Unahitaji ufunuo. Ndio maana hata kumjua Mungu tu, tunasema mjue Mungu. Kumjua Mungu kunahitaji revelation, ufunuo. Ndio maana Paulo anawaombea kanisa la Efeso. Si unafahamu hiyo? Ile sura ya kwanza mstari wa 17. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi nini? Awape roho ya nini? Roho ya ufunuo na ya hekima katika kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa hiyo kumjua Mungu kunahitaji ufunuo. Maana yake kujua mambo yanayoendelea kunahitaji ufunuo, revelation. Sasa hiyo ni kazi mpya ya Roho Mtakatifu. Kazi mpya ya Roho Mtakatifu. Tunapozungumza kazi mpya ya Roho Mtakatifu ni uamsho, kwa sababu yeye ni Bwana wa uamsho. Matokeo ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu unaoleta nguvu mpya, karama na mafunuo kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu, mnajua maisha yetu pia yanahitaji karama. Hivi mnajua? Mnajua yanahitaji karama. Yaani wewe ulivyozaliwa wewe, kuna vipawa Mungu ameweka ndani yako. Lakini utavijuaje vyote? Utavijuaje? Na unajua kipawa ndio kinachofanikiwa kila kinapogeuka. Moja ya mtaji mkubwa ukitaka umpe mtoto wako sio pesa. Jua uwezo aliozaliwa nao, alafu mlee sawasawa na uwezo wake. Umempa mtaji mkubwa sana. Unaweza ukawa hukuwahi kumiliki kampuni, lakini mtoto wako anaweza kuja kumiliki makampuni makubwa. Kwa nini? Kwa sababu umejua uwezo aliozaliwa nao. Sasa watoto wengi wanalelewa kinyume cha uwezo wao. Unampeleka shule ili mradi anasoma shule, na shule nyingine ndio zinaharibu mpaka uwezo aliozaliwa nao. Anabaki kama robot. Anasema mimi nimesoma taenda kuajiliwa, alafu anakuta na ajira hamna. Wakati shule zilitakiwa kumsaidia. Ndio maana mtoto wako hapelekwi kila shule. Na hata ukimpeleka shule lazima uongeze kitu cha ziada. Akirudi muunganishe, mtafutie mtoto wako marafiki ambao watakuwa wanachangamsha akili yake. Mtoto wako akirudi tu amekaa kama zezeta hivi, subiri amalize chuo kikuu. Utakuja kugundua anazo degree lakini hawezi kufanya kitu chochote. Hata ukimpa mtaji utakufa. Kwa nini? Kwa sababu hukumlea katika njia ya Bwana. Mungu kuna vitu aliweka ndani ya mtoto. Kuna mtoto kumbe ni bonge la mkulima ambaye angefungua na maplantation, angeweka uwekezaji kwenye kilimo. Hicho amezaliwa nacho ndani ni kama kipawa kwake, sio cha kusomea. Lakini wewe hukujua, hujamuunganisha na wakulima, hujampeleka kule, umempeleka tu Dar es Salaam, anasoma computer science, anasoma makompyuta, alafu moyoni kuna kilimo. Kwa makompyuta yanaenda kuua kilimo. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Lakini ungejua hata anapoenda chuo kikuu, anaenda sijui Morogoro, akirudi unamwambia mwanangu twende, hata kama una mashamba makubwa, unasema twende tukatembelee umwagiliaji kule Mbarali, twende nikupeleke kule Songwe. Anapotembea unaanza kushangaa, anavutwa na vile vitu, anavutwa, anauliza maswali, hivi nyinyi umwagiliaji huu inakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu kiko ndani.